Lakini ukiacha mwaka mmoja, mwaka wa pili gharama inakuwa ni kubwa. Kwa mimi niombe nyinyi mnaochukua hati leo, hakikisha kila mwaka unalipa. Haipendezi wewe leo umechukua unalipa mwaka huu, mwaka ujao unaacha, unasubiri mwaka mwingine. Ukianza kuzilimbikiza itakuwa ni shida. Tunakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa msamaha kuanzia Julai 1, 2022 mpaka 31 Aprili mwaka huu. Lakini bado watu ule hawakutumia ule msamaha wa riba ya kodi ya ardhi ambao ulikuwa umetolewa. Lakini tushukuru wale waliojitokeza ambao wameweza kupata msamaha huo. Sasa hili linaweza likawa lisijitokeze kila mwaka. Ndio maana anasisitiza kulipa kodi ya pango la ardhi kila mwaka kuondokana na huu usumbufu. Lakini pia kama hiyo haitoshi, katika bajeti iliyopita pia kuna kazi kubwa inakwenda kufanywa na wizara, hasa katika swala zima la kurahisisha zoezi la upimaji, kwa sababu tunakwenda kuweka miundombinu mipya ambayo itarahisisha kazi na kupunguza ule umbali wa katika kupima kutoka kwenye kilomita 40 zinakwenda mpaka kilomita 20. Maanake ni kwamba ile kasi ya upimaji itakuwa ni kubwa, na lengo letu ni kuhakikisha nchi imepimwa kwa asilimia zote. Tunao mradi wa uboreshaji miliki za watu ambao tunakwenda nao katika halmashauri 44 katika mikoa 16, na ile inakwenda kupima wilaya zote kwa asilimia 100 na kuwekea mpango wa matumizi. Changamoto imekuwa ni kubwa katika swala zima la matumizi ya ardhi, lakini kupitia mradi huo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameiwezesha wizara, na tuna imani na tunatoa rai kwa wale wananchi watakaofikiwa watoe ushirikiano. Lengo letu ni kumwezesha kila mwananchi, kwa sababu ile ardhi ikipimwa, iwe ni shamba iwe ni kiwanja, ukishapimiwa, manake ukishapewa hati kama hii, tayari wewe umewezeshwa kiuchumi. Unaweza ukaitumia kukopa benki, unaweza ukaitumia kuweka dhamana, lakini inakupa uhakika na salama ya miliki yako. Kwa hiyo wale ambao watafikiwa katika swala zima la mradi wa uboreshaji miliki za Watanzania, basi niombe watumie fursa hiyo ili kuweza kujinufaisha hasa katika kutumia ardhi zao, kwa sababu zitakuwa zimeongezewa thamani. Uongezaji wa thamani ya ardhi ni pale unapoipima, unapata hati kama hii, unaitumia katika shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo haya nayasema kwa sababu si wengi wanaofahamu, sio wengi waliofuatilia bajeti zetu, na si wengi hawajua wanaojua kwamba Wizara ya Ardhi inafanya nini. Kwa hiyo mimi nataka kutoa rai ya kwamba Watanzania watumie fursa hii katika kuona tunaboreshaje miji yetu, kuona usalama wa miji yetu, lakini kuona pia salama ya miliki ya Watanzania. Kwa hiyo nilikuwa natoa rai katika hiyo kupitia maonyesho ya Sabasaba. Lakini lingine ambalo nataka kuwafahamisha Watanzania ambao wamekuwa hawalijui, tumekuwa tunauziwa ramani za ajabu ajabu, ramani ambazo hazijathibitishwa na mpima mkuu wa serikali ambaye tuko naye katika wizara, mkurugenzi mkuu wa upimaji na ramani. Kwa hiyo niwatake pia Watanzania wanapotaka kununua ramani, iwe ya wilaya, iwe ya mkoa, iwe ya eneo, basi maeneo sahihi ya kupata ni kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kumekuwa na ramani nyingi zinauzwa, lakini ukiangalia vipimo vyake au namna ambavyo wametenga yale maeneo sivyo ambavyo yako katika kumbukumbu zetu za upimaji na ramani. Kwa Watanzania pia wachukue fursa hii kuona ya kwamba akitaka kuchukua ramani ya eneo lake basi aende kwenye wizara au aje kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kitengo cha upimaji na ramani, atapewa ramani ya wilaya yake, atapewa ramani ya mkoa wake, lakini atapewa ramani yoyote anayohitaji katika matumizi yake kutoka kwenye idara ya upimaji na ramani, ambao hao ndio wamethibitishwa na ndio pekee kwa Tanzania hii ambao wanatoa ramani zile. Kwa hiyo niwatake pia Watanzania, mara nyingi tunajikuta tunatumia ramani zisizo, lakini pia tunajikuta hatujui wapi tunakwenda kuchukua.